Atanipigia mpaka sasa hivi kimya.
Watu kama hao na block mwanangu. Yaani watu ambao unaona kabisa wanakuwa wanakuletea mambo ya kijinga kijinga.
Mm.
Mimi mwenzio, mimi mwepesi wa kublock wewe. Yaani nimekuambia mishe unakuwa unajizungusha zungusha.
Mm.
Nakutia block mapema tu.
Sababu mwenyewe ndo kanicheki. Yeye mwenyewe kanielekeza, oya mazingira hivi, si unajua?
Eh. Alafu mwisho wa siku
Najua mpaka sasa hivi hapa mazingira yatakuwa yapo fresh, afu mpaka dakika hii naona nicheki wala nini. Umeona?
mtie block.
Sasa mblock vipi mtu mchongo huu? Inawezekana ikawa hela ila sasa hivi labda bado ana mitikasi.
Yaani kama mtu ana mchongo basi awe serious. Yaani ukiona mtu ana mchongo afu tena anakuwa na mtu anapindisha pindisha, huo mchongoma huo.
Sio mchongo, si ndio?
Unamtia mtu block ili mradi yeye akishaona katiwa block, baadaye mbona anajifunza tena, anajifunza kwa umakini.
Da.
Mimi sinakwambia.
Sema utakuwa nikimblock nitakuwa nazingua kwa sababu ujue kuna kama 30 hivi inabidi iingie. Yaani kuna kama 30 inabidi iingie chapu yani. Sasa nikisema ni mblock hapa nitakuwa nimezingua mimi.
Na hapo wenyewe mwanangu, bora ulivyokuja kuelekeze mapema leo.
Mm.
Wewe unajua weekend.
Mm.
Weekend ishaingia hii. So tena eti kusema tunakaa kaa tu kizembe, tunakaa kaa mtaani.
Yeah.
Sio kweli. Ndio maana ulivyoniambia wewe wapi hiyo, nikakwambia njoo mtaani, yani kwanza uje hapa tuyajenge.
Ah.
Hapa baadaye mwanangu inabidi tutoke. Serious, tutoke mwanangu.
Baadaye.
Natoka hapa tunakula zetu kodi, tunaingia majuu hapa.
Ah, hiyo itakuwa usiku usiku, si ndio?
Usiku sasa kutoka tutatoka mchana ndugu yangu. Mchana unatokaje hapa usiku?
Sasa hilo si swala la hela hilo je?
Pale pale kiwanja kipya, wewe unafikiri kunaenda kutumia bajeti nyingi? Alafu umeona mimi mwenzio sasa hivi.
Mm.
Sio kusema eti nakaa eti nakunywa ile pombe eti nakunywa kama komba.
Hauna hizo.
Mimi mwenzio siku hizi kinyamwezi. Mimi siku hizi kinyamwezi.
Yeah.
Kwanza mimi mwenzio napenda kusikiliza muziki.
Ah.
Yani ile muziki unakula vibe na nini na nini.
Kwa hiyo hiyo ndo inakufanya yetu inakusababishia wewe tupange ratiba ya kwenda pale, si ndio?
Afu watu wapo. Afu watu wapo. Yaani kuhusu mambo mengine sijui ni na nini, watu wapo.
Pale. Mm.
Na mimi paka nimekucheki wewe. Mimi mwenyewe si unajua nimepiga window akili yangu nikasema hapa nani?
Mm.
Hapa Mnyamwezi Shomi.
Ah, ndio itabidi tuingie wote, si ndio?
Pale tunaingia. Kwa sababu kwa leo pale si wanaweka kiingilio 200.
Kiingilio asubuhi, kiingilio leo si Jumapili, kiingilio 200.
Umeona? 200. Kwa pale tukifika tu pale tunaingia zetu tunaenda tunatulia. Safi.
Mm.
Na mimi si nipo na wewe. Nafika pale tunatulia, tukishaingia mule ndani mwanangu, hatuwezi tukakosa watu.
Ndio.
Yaani umeniona mimi?
Umeelewa? Mm.
Umeniona mimi mwenzio?
Mm.
Si hivi nimekaa. Wewe usinione mimi mjinga kutafuta kiumaarufu changu Facebook. Na TikTok.
Mm.
We mimi kuna watu sometimes nakutana nao. Mimi kwa sijui kama nina mashabiki. Mtu anakuona, Jay, smart. Umeona, unajua zi.
Yeah.
Sasa fikiria umekutana na shabiki mule ndani anaelewa. Inakuwaje?
Ah, hiyo nakopo so poa hiyo.
Kwa hapa mimi nikasema hapa mwanangu Shomi tuingie tu. Kishaingia. Mule ndani wewe mwenyewe mbona utakubali?
Sasa mimi leo mwanangu leo sielewi askari wangu, yani huwezi amini, yani hapa nimeamka na 10,000 tu. Na 10,000 tu mpaka dakika hii.
Wewe una 10,000.
Yaani 10,000 tu, yaani 10,000 yenyewe bado hapo sijala ujue. Sijui itakuwaje. Na mimi ndo maana niko na force mchongo huu, ungeingia hii 30 kidogo, si unajua? Ingekuwa hata kwenye 35 hivi kidogo ingekuwa fresh askari wangu.
Sasa 10,000 mwanangu, 10,000 si hela nyingi hiyo. 10,000 hela nyingi. Yaani 10,000 inatutosha. Umeona hapa? Hapa kuunga upo. Pale mimi yule mama dagani pingi. Umeona? Tunakaa hapa hapa tuna nyonga zetu dongo tunakula fresh 10,000 ibande. Umeona maji ya baridi tutaenda tutachukua pale tunakunywa, afu jioni tunatoka.
Mm.
Kwa sababu pale 200 si 5,000.
200 5,000 ndio.
Umeona 200 5,000. Kwa pale sisi tukifika tunaingia na mimi si nipo na wewe. Umeelewa?
Wewe upo na mimi ndio, lakini mimi sio pamoja.
Kwa pale papa.
Yaani wewe upo na mimi lakini mimi sio pamoja na wewe kwenye hilo.
Kwa nini Shomi?
Kwa sababu gani?
Afu ujue wewe Shomi kumbe hujijui. Wewe Mnyamwezi ujue.
Hiyo najulikana na mimi mwenyewe naijua.
Afu inabidi siku kama leo nini tukabeng mwanangu. Lazima tubeng. Tu hang out nini ile. Unajua Kinyamwezi. Asa una wasiwasi gani?
Mimi mwanangu.
Pale tumechukua bia zetu mbili mbili tumeingia ndani. Tap.
Ah, bia mbili bia mbili, imebaki 2000. Ah, kanjibu message.
Hatume hela.
Kanjibu kwa wapi? Sijui nimwambie nipo kwa
Haya, tumechukua zetu bia mbili tumeingia ndani. Na hiyo 30 unafikiri inakuwaje? Tunaongeza tena baadaye pale bia ngapi ngapi? Hapo tunakuwa tunaishi tu mwanangu hapo.
Nije bwana, mimi kiukweli kabisa ni kutoka bila kuwa mfukoni hata nina 70 hivi 50, unajua kwangu mimi hiyo siwezi.
Wewe sasa hivi si una hiyo mteni?
Sasa mimi hapa nina 10,000 tu.
Ana kuna hiyo 30 inakuja au kasemaje? Hiyo sasa.
Huyu kaniuliza tu niko wapi.
Umeona sasa na hiyo 30 inakuja, tukifika pale tunaishi. Yaani cha msingi hapo tena tunaingilia.
Sasa 30 inakuja wapi wakati bado mtu mwenyewe ndo kwanza kaniuliza niko wapi? Hii 30 inakuja wapi sasa? Wakati yeye mwenyewe tu ananiuliza mimi niko wapi. Inakujaje?
Au si tufanye tuingie. Tukishaingia mule ndani, wewe mwenyewe mbona utakubali. Yaani mule ndani tuwezi tukakosa watu mwanangu. Tuwezi tukakosa watu kabisa.
Mimi najua Jumapili ujue.
Kwa sababu kuna watu mimi najuana nao.
Najua mimi Jumapili pale panavyokuwa. Si one point?
Ndio.
Pale kuna sijui pool party, sijui pool party.
Kila mchezo nini mwanangu?
Pale anakuja watu ujue. Alafu unajua ugonjwa wangu mimi.
Kutosha.
Ushanielewa? Sasa mimi siwezi kuingia pale na 10,000 Jose. Nikiingia na 10,000 nitakuwa kinyonge, alafu mimi inabidi nikamate hata mtu. Jumapili ile kupoa.
Yaani umeona tukishaingia kati sisi tunazuga zetu na zile bia mbili mbili, lazima tutakutana na washikaji, na washikaji wote hawezi wakawa wanyonge mwanangu. Washikaji hawezi wakawa wanyonge. Kwa hiyo tunatafuta meza fulani hivi, meza ambayo imejaa vinywaji. Umeona? Katika ile meza sisi ndo tunaenda tunachili. Tukishachili pale kwani mademu watu kwa wanapita.
Jose unajua napenda sana kuchukulia vitu simple.
Wewe ukisema utulie kwenye meza tu ya wana wote waliojaza jaza hivi, mademu wanakuwa wapiti.
Sasa unatuliaje hapo kwenye meza ya watu ambao wamejaza jaza vinywaji vyao? Yaani wewe unakuwa una uhuru gani yani wa kutulia wa kusema kwamba yani ujisikie amani yani kwenye hiyo meza afu sio ya kwako wewe inakuwa.
Sisi wana. Alafu mwenzio ushikaji ba. Unakuwa na ushikaji, alafu sisi wanaume hatukataani kiivo. Wewe umfuatie mtu kabisa ile bwana mimi nachili hapa nini mwanangu, unajua ile Kinyamwezi. Anakataa nani?
Yaani Kidu alikuwa na akili kama zako ila wewe umezidi. Wewe umezidi ndugu yangu. Yaani wewe huwezi kukaa ukafikiria kwamba eti uende kufanya starehe kwa 10,000. Eti bia mbili mbili eti tukiingia pale watu watatokea.
Hiyo inatosha. Umeona hata kama watu watachelewa. Hata kama watu wanachelewa. Wewe hizo bia mbili sio za kunywa haraka haraka.
Unalamba.
Umesoma. Au unaenda nazo mdogo mdogo, unaenda nazo mdogo mdogo mpaka baadaye saa 9 zile, saa 8, saa 9 ile. Hasa kutakuwa hamna watu. Kwa hiyo katika watu wote.
Sasa hapo hapo anakuwa sio bia, anakuwa maji ya uchungu. Yaani anakuwa maji yale yanabadilika ladha.
Sawa.
Unaona ile bia inabadilika ladha, inakuwa maji fulani hivi.
Nipe 10,000.
Machungu.
Nipe 10,000 mimi.
Uende wapi?